Kwa siku ya leo sikumbuki muda kwamba ilikuwa saa ngapi, lakini baada ya kuwa nilikuwa nimefuata mbao zangu huko za leta, baada ya kufika nyumbani nikakuta kuna mama mmoja hivi anaitwa Weranga pamoja na mke wangu pamoja na vijana wawili walikuwa kwenye mji wa Shuku. Basi nikaitwa njoo. Baada ya kuwa nimefika nikakuta kuna taa bado zinawaka. Wakaniambia kwamba kuna huyu kijana Phirimon hajaonekana kuanzia jana, alafu mama yake amenipigia simu kwamba nijulie kuna nani hali hapo nyumbani hapo kuna usalama. Akasema kwamba mimi sipo, nimetoka, labda nikifika nyumbani. Baada ya kuwa amefika kweli, akafika kwenda kuangalia nakuta ndio wakaniambia kwamba huyu mtoto hatujamuona, mjamuona yeye, ngoja tumuite balozi sasa tuingie ndani ili tuangalie, sababu sisi hatuwezi tukaingia kwenye nyumba ya mtu bila idhini ya serikali. Basi ndio tukaenda kumuita mwenye balozi. Balozi akaja, tukaingia ndani kuangalia, milango yote ilikuwa imeegeshewa, ilikuwa haijafungwa, yani ilikuwa amepiga yale makomeo tu. Basi ndio tukamwona amefanyaje, amejinyonga, amening'inia kwenye mji huu hapa. Na unaishi watu watano. Yani wote mmoja anasoma huko Tarime, watatu walikuwa wameondoka kwenye wameenda msibani huko Ukara.
Yeye ndiye akawa amebaki.
Yeye ndo alikuwa amebaki. Kwanza kitu ambacho kimeshangaza sana ni taa. Taa ilikuwa haijazimwa pamoja na uwanja. Naona hicho ndicho kimesababisha twende tumuite balozi wa eneo. Baada ya kumuita balozi wa eneo, tukafungua naye milango, ndio tukakuta amejinyonga. Uwanja ulikuwa hujafagiliwa. Hilo ndio limepatia shida, kwa sababu sio kawaida yake ya kuamka bila kufagia uwanja.
Mwajuma Eranga, mama yake akanipigia simu nilikuwa kuwai.
Alikupigia lini?
Amenipigia leo asubuhi, akaniuliza hapo nyumbani hawajambo, akamwambia sipo, nimetoka. Akasema labda bado amelala. Nikaja kipindi nafika hapa nikakuta wenzake wako hapa wawili wamesimama hapo, ndio wanasema Phirimon tangia jana hujamuona. Na mimi nikamwambia mama yake na yeye amenipigia simu nije nimwangalie. Ndio hayo mama. Mama wa Jumamosi wameenda kilioni ya Jumamosi asubuhi, wakaondoka na baba yake
Msiba wa nani?
kwa bibi yake kuzaa baba yake
Ni wapi walipoenda?
huko Ukara.
Tano Majige Nyang'ani. Na taarifa mimi nilikuwa niko kijiweni kwangu hapo nashona viatu, nimefatwa tu na huyu Bwire. Baada ya kufatwa nikawauliza, sasa nyinyi mnatafuta kijana mkubwa huyu amekuwaje? Mbona juzi tulikuwa naye hapa? Sisi hatujamuona tangia jana na taa zinawaka tu tangia usiku wala hazijazimwa. Sisi hatuwezi kuamini kabisa, na yeye tabia yake akiamka asubuhi lazima afagie uwanja, na jana hatukumuona. Sasa nikasema kwamba labda mtu ameenda misheni zake. Sisi huyu kijana sisi tunaelewa kwamba sio tabia yake kutokuonekana kijiweni hapo. Sasa tunaomba tuende tuhakikishe pale. Sasa nikagoma goma kidogo, wakasema bwana vipi? Nikaona twende. Sasa tukaja moja kwa moja paka hapa kwenye tukio hapa. Tukakuta milango mingine zilikuwa wazi. Mwambia kwamba chumba chake ni hiki hapa. Nikasema kwamba mbona chumba kiko hapa? Hayumo, hayumo. Kasema muangalie paka vunguni huko labda anaweza. Hapana, tukaangalia hamna. Tukaja kwenye chumba kingine. Tukaangalia hamna. Tukaja kwenye chumba hiki sasa ambacho tukio limetokea. Tukakuta komeo, mlango wa ndani ulikuwa umeegeshwa tu. Lakini sasa komeo lilikuwa limepigwa, limefungwa. Sasa tukasema sasa tutafanyaje hapa? Akasema kwamba hili komeo tunafungua tu. Akasema tufungue, wakafungua vizuri, wakafungua vizuri, tukavuta mlango. Baada ya kuvuta mlango dakika hiyo hiyo ndio tukaona mtu amening'inia. Baada ya kukuta mtu amening'inia hivyo ndio sasa tukaona kwamba tuwataarifu hapa watu jirani.
Kwa majina ninaitwa ndugu Maximilian Mkeria Ndago, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa KRB kata ya Kwangwa. Nilipokea taarifa ya simu kutoka kwa raia mwema eneo la Victoria ya kwamba kuna kijana amejinyonga ndani ya nyumba, na ndipo nilipochukua hatua kwa haraka sana. Ndani ya dakika kama 5 nikaondoka na pikipiki yangu nikaelekea tukio huko Victoria. Nilipofika nikaingia ndani nikakuta kijana huyu hakika amejinyonga kwa kamba na kaisha kufa. Lakini tukiwa pale tulijaribu kuangalia sababu za kimsingi, labda pengine kwamba ni kwa nini kijana mdogo huyu mwenye umri wa miaka 19 ndugu Phirimon huyu amefariki. Tukajaribu kuuliza ndugu jamaa walio, wakasema baba yake mnamo siku ya tarehe 5 aliondoka ikiwa ni Asubuhi akawa amefika na mama yake mzazi ambaye ni bibi wa marehemu. Kwa hiyo wakaelekea maeneo ya Ukala ambako ni wilaya inayo ya Ukerewe kwa ajili ya maziko, na wakawa wamemwacha huyu kijana wao ambaye amejinyonga katika mji. Na ndipo ilipofika usiku, kijana huyu inaonekana katika mazingira hayo, hatujui nini kilichotokea nyuma yake, basi akawa amejinyonga kwa kamba. Na ndipo sasa tulipolijulisha jeshi la polisi kwa ajili ya kuja ili kuweza kuchukua mwili na kwenda kuufanyia uchunguzi.
Jina langu naitwa Frederick Charles Mganga, diwani wa kata ya Kwangwa, manispaa ya Musoma. Juzi tumepokea tukio ambalo kila mmoja wetu kwa wananchi wa kwetu limewasikitisha, tukio la kijana Phirimon kujinyonga. Amekutwa ndani amejinyonga katika mazingira ambayo kila mmoja wetu hakuweza kuelewa. Alijinyonga baada ya kuonekana kwamba wazazi wake waliondoka pale nyumbani wakawa wamemwacha, wakawa wameenda msibani huko Ukerewe, lakini yeye akawa amebaki pale nyumbani, lakini mpaka dakika hii chanzo cha kifo na sababu hazijajulikana. Leo tumejitokeza wananchi wote kwa ajili ya kufanya mazishi ya kijana huyu, lakini pia niseme tu kwamba kwa wananchi wetu wa Kwangwa, nitoe rai kwa wote tusiwe wepesi wa kufanya maamuzi magumu, maamuzi ambayo yanahatarisha katika mazingira mazima ya maisha ya jamii.